Tayari. Na mtazamaji wa Wolves Sports Media, kama ambavyo nimeweza kutaarifu, nipo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na hapa niko na shabiki wa kikosi cha Young Africans, na kama ambavyo tunafahamu leo watakuwa ni wageni katika mchezo huu dhidi ya Singida Fountain Gate. Kaka, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Musa.
Ayubu Musa. Leo Young Africans wanacheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwanza ni furaha kiasi gani kuwaona Yanga wanakuja katika jiji la Mwanza?
Nina furaha kubwa sana maana nimekuja kuiangalia timu yangu ninaiamini na na imani itapata matokeo.
Hongera kwa hilo. Lakini pia mnaenda kucheza na Singida Fountain Gate mara baada ya hapo jana watani zenu kuweza kudrop point. Nini ambacho mnakitarajia kama mashabiki kuelekea katika mchezo huu? Japokuwa tunafahamu ya kuwa performance ya Young Africans na ni nzuri kwa takriban misimu miwili mpaka hivi sasa.
Nina imani kutokana na kikosi nilicho nacho. Kwanza na imani nitapata matokeo. Kuhusu mpinzani wangu jana kama Simba nilikuwa na imani kutokana na timu alionayo. Hana timu ya ushindani. Kwa hiyo kutokana na matokeo aliyopata jana, mimi na imani leo nitaingia kupambana kutafuta pointi 3 ili kutetea taji langu la msimu wa mwaka jana niliochukua.
Mnaenda kukutana na Singida Fountain Gate ambayo mara nyingine haipo katika performance nzuri sana baada ya kuwa na matokeo ambayo sio mazuri toka kuondoka kwa wachezaji wao muhimu. Labda hiyo inaweza nikawa ni sababu nyingine leo tuweza tukashuhudia idadi kubwa ya magoli ambayo Young Africans wanaweza kuipata kuelekea katika mchezo huu.
Hapana, sio rahisi. Maana timu yote inapocheza na Yanga hata ikiwa ina matatizo, inapokutana na Yanga inabadilika. Mechi itakuwa ni ngumu kutokana na sisi Yanga kikosi tulichonacho, nina imani tutapata matokeo lakini haitakuwa nyepesi, lakini pointi 3 zipo.
Kwa hiyo mna uhakika mara nyingine pia mnaweza mkapoteza hata huu mchezo japokuwa Singida hawako vizuri.
Inawezekana lakini sio rahisi kwa Yanga ninaifahamu. Mjomba, una Nzengeli, una Pacome, una Azizi. Unashindwaje kutamba? Hii ni timu mjomba, tumedhulumiwa Afrika Kusini nadhani uliona. Kwa hiyo haiwezekani, pointi 3 lazima. Tuna timu mjomba.
Na mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi katika kikosi cha Young Africans pengine ambaye leo hii anakuvutia zaidi kuja kuitazama Yanga, tofauti na kwamba unaipenda Yanga, lakini kuna wachezaji ambao unawapenda zaidi katika kikosi cha Yanga na pengine unatamani kumuona Argentina Miguel Gamondi akimwanzisha katika mchezo wa leo ili umuone vizuri?
Aziz Ki, Aucho, nitafurahi.
Kwa nini hao wawili?
Kwanza yani ndio engine ya timu. Alafu yani hawezi fanya makosa matatu mawili bila kukuadhibu endapo anapata nafasi. Ndio maana na matumaini nao, maana nawafahamu.
Baada ya mchezo huu tarehe 20 jijini Dar es Salaam dhidi ya Simba Sports Club. Hebu tuachane na leo, tufanye kama leo imepita. Tuanze kuizungumzia dabi ya Kariakoo. Neno moja kuelekea kwa mtani wako. Jana ame drop point. Next game mnakutana naye tena.
Ni kweli mechi ni ngumu maana hiyo ni dabi. Unasikia? Lakini na imani kutokana na timu nilionayo, matokeo nitapata.
Pengine tutaziona tano zingine
5 haitawezekana lakini 3, 4, 2 ipo.
kumfunga Simba. Kwa nini 3 2 4?
Timu hakuna pale, kuna kikosi cha wazee. Kuna kikosi cha wazee mjomba pale, hakuna timu. Hivi tulipiga matano, hata mawili yakosekane, haiwezekani.
Ikitokea mmefungwa.
I say ni mambo ya soka lakini haiwezekani.
Haya bwana, hao ni mashabiki wa Young Africans. Labda kuna mwingine anataka kuzungumza. Na anataka kuzungumza chochote.
Sasa mi nainamu kwamba Simba tunapiga.
Kwanza hebu kwanza tupe siri ya bleach lako toka Pacome Day mpaka leo, au ni style yako ya nywele ambayo kila siku umezoea kuifanya?
Nimezoea kufanya
Siri yako ya nywele. Pacome ni mmoja wa wachezaji ambao pengine wanakuvutia zaidi katika kikosi cha Young Africans.
sana sana sana.
Kwa nini Pacome? Kuna wachezaji wengine, kuna Khalid Aucho, kuna Djigui Diarra, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Hamad Bacca. Mna wachezaji wengine wazuri tu ambao wanafanya vizuri katika kikosi hicho cha Young Africans.
Mi niliona Pacome mara ya kwanza nikafurahi mpaka napaka nywele hiyo.
Kaka, asante sana. Na kwanza unatokea wapi? Ni mkazi wa Mwanza?
Mi natokea Matala,
Matala ni wapi?
mkoa wa Arusha.
Arusha. Au umetoka Arusha kuja kuitazama Young Africans? Wow, unaipenda sana. Mzee wa Simba huyu hapa. Mwana Simba huyu hapa. Mmewasikia watani zenu wanasema ya kwamba next game ambayo mnaenda kucheza dhidi ya Young Africans, jana mme drop point. Anasema kwamba lazima matatu au manne matano kwa sababu ile sio Simba tena, ni kikundi cha wazee.
Mi kifupi, mimi naitwa Mark, natokea Arusha, mkoa wa Arusha. Nimewasindikiza ndugu zangu kuja kwa support
Kwa hiyo umetoka Arusha kuja kuwatazama,
ndugu zangu watani wangu wa jadi. Tumetoka Arusha jana usiku na leo tunategemea game ishe. Mimi naombea njaa.
Unamwombea njaa Young Africans leo. Labda pengine ni kutokana na matokeo ambayo nyinyi jana mliyapata.
Unajua bwana, mwenzako akifanikiwa wewe muombee njaa naye asifanikiwe. Kwa hiyo mimi niseme tu tarehe 20 tukutane. Sisi jasho letu tunaliachia pale kwao tarehe 20.
Sasa huyo anasema kwamba mnaenda kufunga zaidi ya magoli 3 kwa sababu Simba kwa sasa sio timu tena, ni kikundi cha wazee.
Ni kwamba ni kipindi tunatupitia.
Kwanza jibu hii kauli, Simba sio timu, ni kikundi cha wazee. Huyo amesema Simba sio timu, ni kikundi cha wazee.
Simba ni timu kwa sababu kama sio timu imeingia robo finali mara 4, hawa ndugu zetu wameingia mara ya kwanza toka kumbi linanili, tunaishi kwa historia, na ndio maana wao ndio wameanza kujenga msingi pale Kafu.
Wanaishi na historia.
Kwa hiyo hii ni kipindi kidogo tunapitia, na nahisi uongozi wetu unafanya marekebisho, tutafika vizuri.
Blaza, wanaishi kwa historia.
Mna imani na Simba yenu?
Tuna imani na Simba yetu, ndio maana bado tuko nao.
Mna matarajio ya ubingwa?
Matarajio yapo kwa sababu pointi 6 ni mechi mbili tu, tukiwafunga sisi tunabaki mechi 3.
Kwa kumbe mna imani ya kwenda kuwafunga.
Tukiwafunga tunabaki pointi 3.
Funga nani?
Kweli?
Pointi 3 tena.
Uona kikosi cha kwaya unamfunga nani?
Sasa unasikia anasema mna kikosi cha kwaya.
Unamfunga nani?
Yeye ndo anayesema, yeye hajasema. Afrika Kusini walipaki basi hao. Walipaki basi. Afrika Kusini walipaki basi. Tarehe 20 njoo tuone kama ni wazee au vijana.
Kwa kumbe mna imani ya kwamba tarehe 20, tofauti na kwamba hampo vizuri ila mtawafunga hawa jamaa.
Tuko vizuri, tuko vizuri, ndio maana tuko nafasi ya 3.
Labda
Tungekuwa tuko vibaya tungekuwa mkiani.
matano yakosekana hata.
Wanasema hamna kumbukumbu nzuri ya kumfunga mnyama mara mbili.
Ndio sasa tunaanza hivyo. Kwa timu hii mjomba, hata mimi niwe forward pale. Wana Jobe, forward gani? Anakosa yeye na kipa hapo. Jana kocha hadi alitoa hivi tukaona kipala. Hamna timu pale mjomba. Ile timu hata wewe ukawa forward pale unafunga. Maana timu hakuna pale. Angalia hii Yanga, una Aziz Ki, una Pacome, una Maxi, mjomba. Kuna muda hata ukiwa na madeni kwa Yanga hii unasahau.
Kuna muda ukiwa na
Hata unadaiwa kwa Yanga hii unasahau shida.
Bwana, hao ni mashabiki wa Young Africans wakitamba kuelekea katika mchezo wao wa Simba Sports Club Jumamosi. Ukiachana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, Young Africans next game kama ambavyo tunafahamu, dabi ya Kariakoo ni moja ya mchezo ambao ni mkubwa sana, sio Tanzania hata barani Afrika kwa ujumla. Ndicho ambacho kimenipelekea hata mimi kuwauliza kuelekea katika mchezo huu. Bwana amesema hata kama uwanjani mule akiingia yeye anaweza akawafunga Simba kwa sababu hamna forward ambayo nyie mnayo ya kuweza kuifunga Young Africans.
Huyu bwana anaongea kwa vile unajua huyu ni mwenyekiti wa tawi la Yanga kule Karatu. Kwa hiyo ametoka Karatu amekuja support, lazima aongee. Lakini vile vile nimwambie tu ukweli kwamba hawana nani ya kutufunga mara mbili. Kwa hiyo kama ni deni anasema timu yetu analipa deni, na mdai hela alipe deni yangu.
Unamdai hela. Amesema kwamba Young Africans inaweza ikalipa deni. Yaani kwa Young Africans unaweza hata ukalipa madeni yako.
Hakuna, ni wao kumbuke kwamba kuna kipindi walichangisha bakuli tukawachangia, sawa? Kwa hiyo bana, hii ni kipindi kidogo tu tunapitia pointi 6 sio pointi hata, na bado game zipo.
Muulize anamfunga nani?
Pengine labda we mshabiki wa Simba. Pengine wewe ni mshabiki wa Simba, unadhani tatizo liko wapi kwa Simba mpaka sasa hivi?
Sisi sio tatizo, umeona? Kwa sababu hata ukiangalia kafu tulipoenda sio kwamba tumefunga tumecheza vibaya, hatujacheza vibaya. Hata yeye mwenyewe ni shahidi. Tunaangalia mpira na yeye, yeye ni shahidi, hatujacheza vibaya. Position tumeongoza Waarabu, yeye alicheza na Al Ahly, alipigwa. Yeye alipaki basi na ile sio goli, ndio maana wamenyimwa.
Lile sio goli.
Ile sio goli.
Umemsikia? Lile sio goli.
Nikwambie kitu, kama yeye alikufa nafikiri mimi angeniombea nini? Mimi nimezurumika, dunia inasikitika kwa Yanga hii. Jamaa kapigiwa soka pale Afrika Kusini, tukazurumika, ila hamna shida, tutapata haki mbele ya safari huko. Sisi tuna timu mjomba.
Bwana, mimi nimemaliza. Tukipata nafasi tena ya kuzungumza na mashabiki hao wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club tutazungumza. Kumbuka mechi ni Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate. Ndio mechi ambayo inachezwa hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Baada ya hapo next game ni dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Ndio maana unaona nimeamua kuzungumza na mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans. Wengine wamesafiri kutoka mbali, mwingine ametoka hadi Arusha kuja kuitazama Young Africans. Ndio utaona ni kwa nini timu hizi ni kubwa na zinapewa thamani kubwa sana hapa katika nchi ya hapa nchini Tanzania. Mimi ni Florence Renatus, tutaendelea kutazama kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja kabla ya kuingia uwanjani kushuhudia mtanange huu Young Africans dhidi ya Singida Fountain.